Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ala shekhe, wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, shekhe wangu, wewe unafanya kazi?
Naam, mimi nafanya kazi shekhe.
Naam, napata fursa ya kumwabudu Allahu jalla jalalu kazini?
Wallahi fursa ni chache sana kwa wale ambao wana imani, ndio hufikia pahala kwa kweli kwenda kumwabudia Allah, lakini wapo wengine wanakuwa wazito kwa kuhofu mabosi, kwa kuhofu
Ndio. Subhanallah. Ndio. Unamwambia nini ambaye anamhofu bosi badala ya kumhofu Allahu jalla jalalu?
wanafanya kinyume kuto kumhofu Allah, wakawahofu binadamu, kwa sababu Allah tabaraka wa taala amesema kule kwamba wa abdullah wala tushriku bihi shay'an, kwamba muabuduni Allah tabaraka wa taala, msiabudu kitu kingine chochote.
Ndio.
Sasa ni kitu cha ajabu sana kama mtu huko ofisini alafu bosi anafikia pahala anakwambia hapana, endelea na kazi, usiende kufanya ibada, maana yake itakuwa umemtii. Kadhalika vile vile hata kwenye maskuli, kadhalika na maeneo mengine yote yale ambayo watu wanashughulika, wanatakiwa wahakikishe Allah.
Naam, shekhe wangu, nimekuelewa sana sana. Shukran, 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 shukran.
Umenielewa vizuri? Barakallahu fika, baraka ahsanta, jazakallah khaira, barakallah.
Ahsant, ahsant, shukran, shukran. Amin ya rabbi.
Faidika na Mawaidha Online TV.